Jiji la Mbeya, kwa maana Mbeya mjini, halina sura inayoonyesha kwamba hili ni jiji. Mimi nikiwa mbunge, nitakayoenda kupigania ni kuhakikisha kwamba jimbo la Mbeya, kwa maana Mbeya mjini, jiji lifanane, liwe na hadhi ya majiji mengine. Tunataka Mbeya iwe kama miji mingine iliyopo South Africa kama Pretoria au Johannesburg. Inawezekana. Wana Mbeya, naomba mnitume hiyo kazi. Mbeya oye! Hamasa oye! Naomba mnitume hiyo kazi. Uwezo ninao, ninao uzoefu, nimeshatembea nchi nyingi za duniani, najua mipango gani nitakayoweza kuifanya kuhakikisha kwamba Mbeya inabadilika. Kwa hiyo tutahakikisha barabara zetu zote za mitaa ya Mbeya zinatengenezwa vizuri na kuondoa vumbi. Katika miaka yangu mitano ni lazima nihakikishe barabara zote za jimbo la Mbeya mjini na jiji lote zinakuwa na lami, lakini tunafungwa taa za barabarani. Tutaweka kipaumbele. Najua hapa mkurugenzi wa jiji ananisikia. Mipango yote atakayoiweka ni lazima wasikilize wananchi wanachokitaka, sio wao wanaopanga wao. Kwa tutapita na madiwani wangu hao hapa wamepangana mbele. CCM oye! Mbeya oye! Hili hapa lilosimama ni jeshi langu. Jeshi hili hapa limesimama. Hawa ndio nakwenda kupigana nao vita kunisaidia kazi. Na wote hawa nimesha hapa upako, wote hawa nimeshabatiza. Wana upako wangu. Kwa tutakwenda kufanya kazi usiku na mchana. Na tukiwa kwenye baraza la madiwani na mimi mwenyewe ni mjumbe, tutakwenda kupanga mipango kutokana na nyinyi wananchi mnavyotaka, sio jiji wanavyotaka. Tukipita huko, kwa sababu ya muda hautoshi, tukipita huko kwenye makata, jipangeni wananchi, kila kata. Kesho tutakuwa Iganzo. Nimeona hapo watu wa bodaboda hawa, watu wabeba mkaa. Jambo leo nimeshalishughulikia jana, najua mlishaachiwa. Na hizo bodaboda ninavyoongea hapa zitaachiwa. Umenielewa? Na kesho niko Iganzo. Muandike wana Iganzo mnataka nini kianze. Mkisema barabara tuanze na barabara. Mkisema kituo cha afya tuanze kituo cha afya. Mkisema shule tutafanya kutokana nyinyi mnavyotaka. Mimi mbunge wenu sitokubali kuona watu wa jiji wanafungia fungia watu maduka kwa sababu eti leseni ime expire. Sitokubali kumfungia mtu eti anafanya biashara hana leseni unamfungia, haitakubalika. Mimi sitakubali. Ni lazima wakae na wafanyabiashara kuzungumza. Hivyo hivyo hata TRA, hakuna mwana Mbeya asiyetaka kulipa mapato, hayupo. Lakini ni lazima kuwe na mazungumzo, kwa sababu anayefanya biashara ndio biashara yake, hawezi kukimbia kwenda sehemu yoyote. Kwa ni lazima kuwe na mazungumzo. Na kwenye hili ninawaambia, kwenye hili nitaunda mimi kikosi changu, kikosi kazi changu. Kwenye ofisi yangu ya mbunge kutakuwa na mwanasheria, kutakuwa na mtu wa biashara, kutakuwa na mtu anaweza kusuluhisha migogoro. Kwa ofisi ya mbunge itakamilika. Una jambo lako lolote unakuja kwenye ofisi ya mbunge, mambo yote utatatua pale, migogoro ya ardhi na mambo mengine yote. Ndugu wana Mbeya mjini, muda unakimbia sana, lakini mimi sitokubali kuona hawa mama zangu wanaoweka vitu chini. Tutatengeneza meza Mbeya mjini yote, hakuna mtu atakayefanya biashara kuweka chini. Lakini nilipita juzi Mbeya oye, nilipita kwenye masoko haya, nimeona mama zangu wanabeba watoto mgongoni, mama lishe wanauza vyakula. Kwa sababu gani? Daktari Samia Suluhu Hassan ameweka elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6. Kwa hiyo wale mabinti walikuwa wanatumika kubembeleza watoto manyumbani, sasa hivi wote wako shule. Nitakachokifanya mimi kwenye masoko yote, tutatenga maeneo ambayo tutaweka vitanda. Kina mama watoto wao wanawanyonyesha, wanawalaza, wanafanya biashara. Kama tunaweza kutengeneza soko, tutashindwaje kuweka vitanda vya watoto wetu kupumzika? Mama anafanya biashara zake, ana muda kumnyonyesha.
Mtoto baadaye anarudi kwenye biashara. Huyo ndio Patrick Mwalunenge. Lakini kwenye mambo ya magereji, nimeshajua watu magereji wanaopata shida. Tutatenga maeneo maalum kwa ajili ya watu wa gereji, mafundi seremala, mafundi ujenzi. Ninawaambieni jamani, nawatambua wote na nitaunda timu maalum kwa ajili ya kujua makundi yote tuyatambue na nini mnataka mbunge wenu niwafanyie na serikali yenu Chama cha Mapinduzi. Ndani ya siku 100 nitaunda hiyo timu ambayo itapita.
Omba kura. Omba kura mgombea.
Kwa hiyo muda umeisha, mengi yameongelewa, nitumeni kazi. Mimi nimekuja hapa kuja kuwatumikia nyinyi, siendi bungeni kufanya biashara, nataka mnitume kazi. Kwa hiyo kwa unyenyekevu mkubwa, wana Mbeya mjini, nataka kuibadilisha Mbeya. Nilishaomba pale kula kwa Mheshimiwa Rais, nataka Mbeya ibadilike iwe na uchumi. Tuweke pale bandari kavu ili haya malori yote yaishie hapa Mbeya kupakia mizigo. Tuweke soko la kimataifa hapa Mbeya la biashara. Mbeya oye! Ili Kariakoo ndogo ihamie hapa Mbeya. Lakini nataka Mbeya mjini tuwe na ukumbi wa kimataifa wa Sadiki na hoteli ya nyota 5 ambapo mikutano yote ya nchi za kusini mwa Afrika isifanyike Dar es Salaam, ifanyikie hapa Mbeya. Marais waje hapa. Hapa vipi? Hapa vipi? Iwe kama Arusha. Arusha wana ukumbi wa ACC, ndio maana marais wanaofanyia kule mikutano. Sasa tunasema sisi tutajenga hapo ukumbi wa kisasa na hoteli ya nyota 5 ili Daktari Samia Suluhu Hassan siku nyingine anakutana na marais wenzake hapa Mbeya. Mbeya mnapata uchumi.
Omba kura.
Nataka watu wa Mbeya mtengeneze pesa. Mambo mengine yote yafanyika na serikali. Mimi niko kwenye ishu ya pesa.
Omba kura.
Jamani, kwa ajili ya muda na tunaheshimu kanuni za tume. Mwisho ni saa 12. Tutakutana kwenye makata. Ninao madiwani wangu wote hapa, madiwani wa kata, lakini na kiti maalum.
Wote tunawaombea.
Wote hao wameshaombewa kula, lakini na mimi nawaombea kula.
Hata hao tupo hapa.
Ikifika Oktoba 29, nendeni mkachague Chama cha Mapinduzi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, chagueni Patrick Mwalunenge kwa Chama cha Mapinduzi, lakini na madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi, ili tuwafanye kazi, tubadilishe Mbeya. Mbeya mpya inakuja.
Haya, wangapi?
Mbeya